Bado naona Novatus katika zile dakika 90 ambazo zote alicheza zile, nadhani alicheza namba tatu tofauti. Alianza kama fullback ya kushoto akiwa anamweka fullback ambaye alikuwepo na kikosi cha Shakhtar kabla hajajiunga nacho yeye. Zilifanyika sabu zote tano, lakini katika sabu zote tano bado Novatus Miroshi aliendelea kuwepo katika kikosi cha Shakhtar, na baadaye alikuja akahamishwa namba, akaja akacheza kama beki wa kati, akatoka beki wa kati akaenda kupanda tena kucheza kama namba 6. Kwa maana unaona kwamba katika sabu zote ambazo zinafanyika na mwalimu anaendelea kumhamisha namba, still bado kuna kitu anamuonesha. Kwa maana kwenye zile sabu tano kama angekuwa na kiwango duni alistahili atolewe, lakini bado anahamishwa kutoka fullback ya kushoto anakuja kucheza center back pale, amecheza kwa kiwango kizuri, bado mwalimu anaendelea kufanya sabu, anamuongeza center back kuja kuunganika pale, anampandisha Novatus kwenda kucheza kama namba 6. Kwa bado anakuonesha kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ni kiraka kwenye timu, anaweza akacheza namba yoyote. Na kabla hata hajaanza kutumika upande wa kushoto, bado tulikuwa tunamuona Nova akicheza vizuri kwenye kiungo cha chini. Bado timu ya taifa Tanzania kuna muda alishawahi kupandishwa akacheza kama namba 8 juu, bado anaonesha na uwezo mkubwa sana. Anaweza akapiga mipira iliyokufa, lakini ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kukaba. Kwa hiyo utaona kwamba sio tu namba anayocheza ndio inambeba kwenye timu. Kama ingekuwa ni namba ilipofanyika sabu alistahili atoke, sio kuhamishwa tu kwenda kucheza namba 5, lakini kwenda kucheza kama namba 6. Kwa hiyo utaona kwamba Novatus kinachombeba sio tu aina ya namba ambayo anaicheza, ila ni kiwango kikubwa alichonacho, ni uwezo mkubwa sana alionao. Kwa kwangu mimi nadhani kwa sababu wachezaji wengi wameonekana wakiwa wanatoka wakiondoka kule, labda kuna namna ambavyo kiwango chao kinashuka, na mwisho wa siku baada ya kupiga safari kuelekea mbele wanarudi. Ukichukulia mfano hata kwa Mbwana Samatta, Samatta ambaye alienda akaenda mpaka Aston Villa, tulitarajia tumuone akitoka Aston Villa na kwenda kucheza moja ya klabu kubwa zaidi ya Aston Villa. Matokeo yake ametoka kule tena amerejea tena kuja kucheza ligi nyingine ambayo ni chini ya Aston Villa ambavyo ilikuwa inacheza kule England Premier League. Kwa kwangu mimi nadhani Novatus anaweza akawa sasa kuja kuwa ni icon, kwa sababu Samatta ndio alikuwa ni icon ya mpira wa Tanzania kwa sasa hivi. Kwa nadhani Miroshi kitu ambacho anakifanya inawezekana akaja kumuondoa Samatta kwenye ile nafasi na yeye akaja kuwa icon ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia akitoka Shakhtar ambayo imekuwa ni moja ya klabu nzuri ambayo inatengeneza wachezaji na kuweza kuwapeleka kwenda kucheza vilabu vikubwa, tunatarajia tumuone akienda kucheza hata EPL, ikitokea acheze hata Spain, acheze ligi ambazo pia zitakwenda kumuonesha zaidi na zaidi hapa alipo. Kwa kwangu mimi naona kujituma kwake, lakini pia jitihada kubwa alionayo, uwezo mkubwa sana alionao unamfanya Novatus Miroshi aendelee kucheza vizuri, na natamani na naendelea kumuona akiwa sehemu nzuri zaidi ya hapa.
Kamilika na anatosha sana Novatus kwangu mimi, na hapaswi kubebeshwa nani majukumu mengi sana. Yani wajua shida kubwa watu wanataka waone Novatus kila anachokifanya akosei. Yani usahihi akipewa pasi, si ndio? Akienda kumkaba mtu asikosee. Nadhani bado Novatus ana vitu vingi sana vya kuweza kujifunza. Bado hajawa yule mchezaji ambaye ameshakamilika, unaweza kumweka katika level kubwa ya ushindani. Tunatumia nguvu kubwa sana kumpush Novatus kuliko nguvu kubwa alikuwa nayo Samatta. Yani Samatta wengi walitumika kumuelewa zaidi uwezo wake. Sijui ni kwa sababu alipita Simba na kipindi kile ameenda Mazembe, nadhani Samatta uwezo alisha prove tangia akiwa huku chini. Yani uwezo wa Samatta, mimi ni Samatta zaidi. Ndio maana leo hii ni nadra sana kumwambia mtu kuna mchezaji amecheza UEFA mtaji, kila mtu anaweza akakimbilia kumtaja Samatta. Yani issue sana watu kwenda kumfahamu na nilia Novatus, yes, kwa kitu ambacho amekifanya.
Novatus.
Amekifanya kitu kikubwa, lakini wengi sana hawafahamu kitu kipi ambacho amekifanya Novatus. Kwa hiyo mimi nadhani kama akiendelea kwa hichi ambacho anakifanya hivi sasa, inawezekana yes, uwezo wake, nafasi ya mwalimu labda ambaye alimhitaji kuwa pale, kuna kitu cha tofauti ambacho kimemvutia kwa mtu kama Novatus. Binafsi sina mashaka na kipaji alichonacho, lakini bado kuna vitu vingi ambavyo Novatus anapaswa kujifunza na watu hawapaswi kumbebesha mzigo mzito sana Novatus. Kidogo kidogo siku zinazokuwa zinazidi kwenda, yeye mwenyewe pia kuna vitu vingine atakuwa anazidi kuvizoea. Makosa maybe ambayo anayafanya sasa hivi, kwa mfano hata kwenye mchezo uliopita kuna makosa alikuwa anayafanya Novatus, lakini ndo vile ili kesho uweze kuwa vizuri ni lazima leo uweze kufanya makosa. Kwa nadhani
Na issue nyingine nadhani ni lazima Watanzania mashabiki wanaweza wakachangia sana kumtoa mtu mchezoni. Ukiangalia Samatta wakati yupo Aston Villa, kuna muda mashabiki walikwenda kumfuatilia kumshambulia nani Jack Grealish, kwamba kuna muda alikuwa anamnyima pasi Samatta kabisa, ambao unaona kwamba iko wazi ambaye anaweza akamwekea Samatta akafunga. Na kipindi kile ukiangalia Watanzania wengi wote ni kama walikuwa wamehamia Aston Villa kwa sababu ya mchezaji wao. Watu walikuwa wanafikia watu wanakuambia Hatuangalie Aston Villa amepata matokeo vipi. Kikubwa ni mchezaji wetu ameingia uwanjani na amecheza. Kitendo kile nadhani bado ni kama kilimtoa Samatta mchezoni, kwa sababu Samatta mwenyewe alifikia hatua ni kama akaandika kuwataka mashabiki waweze kupunguza ile jazba kwamba wanakwenda kumshambulia mtu fulani kwa sababu ya kutompa pasi. Ni vitu ambavyo kesho na kesho kutwa bado inaweza ikajengeka picha ambayo hata kwa mchezaji mwingine wakashindwa kutengeneza ushirikiano na mchezaji mwingine. Kwa hiyo hata kwa Novatus lazima mashabiki wa Tanzania waelewe kwamba kama Misi alivyosema kwamba kuna baadhi ya vitu vingi sana inawezekana kweli alipofika ni hatua nzuri sana kisoka ukilinganisha na sehemu ambako ametokea. Mtu amecheza Biashara United, lakini leo tunamuona Shakhtar Donetsk. Ni ndoto ambazo ni ngumu sana kuziota, lakini tayari hii imeotwa na imetimia. Kwa hiyo watu ni lazima waamini kwamba bado anayo nafasi kubwa sana, bado anayo mengi sana ya kujifunza. Kwa hiyo watu wasimuingilie kwenye yale majukumu, wampe room sana, room kubwa sana ya kuweza kumwacha ajiangalie, ajitafakari ili aweze kufanya vizuri huko anakoelekea, kwa sababu ni baadhi ya vitu ambavyo ukivifanya unaweza ukajikuta unamuondoa mchezoni. Ni kitu ambacho pia Samatta kilichangia kumuondoa pale, wakaja kumleta nani yule Watkins, mshambuliaji mwingine ambaye kwa sasa hivi anaonekana kufanya vizuri. Kwa nadhani pia hata huyu Miroshi wamwangalie, wamwache, wampe room kubwa sana pale alipo.
Watkins.
Ni hatua kubwa sana ambayo ameipiga ukiangalia na kule ambako anastahili kwenda. Kwa ni nafasi yake kubwa sana ya wamwache afanye kile ambacho anaweza akakifanya. Matokeo yake nadhani anakwenda kuwa mchezaji mzuri sana, ila wasimuharakishe wa kutaka matokeo ya haraka haraka kwamba amecheza UEFA tumuone, yani kila anachokifanya, sio kwamba kila anachokifanya anaweza akapatia. Kuna vitu vingi sana atakosea, lakini anakuwa na nafasi ya kuangalia wapi nimekosea ili aweze kulikava na kuweza kufanya vizuri zaidi hapa alipo.
Sawa.